Mungu akunyime vitu vyote, akupe hekima na busara.
Akupa hekima na busara.
Hilo tu.
Ah, kakaangu Steve
Dida, naomba na dukuduku langu, naomba
Mpaka
kaniangusha.
niongee.
nimezungumza ni kwa sababu ya jambo moja kubwa tu.
Mm.
Moja.
Mm.
Unaandama wanaofanya kazi na mimi. Inamaanisha kama ulianza na Mtitu ukafuata na JB, inamaanisha kesho kutwa utaenda kwa Ray, kwa sababu ndo ninayefanya naye kazi sasa hivi.
Eh.
Tutatoka hapo tutaingia DSTV.
Atamfuata Isike.
Hushindwi.
Ya nini mie?
Ya nini?
Haya, Weru, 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 la mwisho la msingi.
Jamani, naomba niseme.
Dida, naweza nikauliza sasa swali langu?
Imeshali pause.
Uliza.
Uliza, uliza.
Manake ulikuwa unayataka tayari yashaisha sasa.
Uliza.
Katoa la kwake la rohoni.
Weru umetoa la kwako la maoni.
Hilo zito.
Mimi
Kuachana kawaida, lakini kwa nini tufuatiliane kwenye kazi?
Eh.
kuna kitu mimi nataka niguse very sensitive kwa upande wako.
Ndio.
Una haki, we ni Mtanzania, una haki ya kusapoti popote ambapo ulipo. Wewe pia ni moja kati ya wahamasishaji katika mechi za Yanga na Yanga pia, ambapo pia timu wake yupo Yanga.
Yanga.
Lakini pia kwenye Chama cha Mapinduzi, Mama Sema na Mwanao, una
Mama sema na mwanao.
Mm.
haki kwa sababu ni mwanachama pia wa CCM na ni haki yako kikatiba.
Ndio.
Inakuwaje pengine labda hujawahi kushauriana au labda ulikuta figisu gani CCM za kukuchomoa CCM, lakini pia kwenye Yanga? Maanake nakumbuka kuna kampeni moja tulikutana Simba Yanga hivi, ulikuwa umenani, labda alishawahi kujaribu kwenye hizi taasisi mbili kubwa.
Okay. Naweza tu nikasema kitu kimoja. Siku ambayo nilienda Yanga, nilienda kwa sababu ya company ya watu ambao tulikuwa nao. Sikuwa nimeingia serious kabisa kwenye masuala ya mpira, sikuwa kipindi hicho. Lakini kwenye swala zima la mama ongea na mwanao, naweza nikasema tu kuna muda unaweza ukashindwa au ukaamua kuweka ukuta ukaukubali, kwa sababu sometimes mtu ambaye anatamani kukurarua au kukuchafua, ukimpa ukaribu ana uwezo wa kukubomoa zaidi kuliko ukampa mpaka asikujue.
Kabisa.
Kwa sababu unaposema kwamba unataka kuzunguka, si ndivyo? Unaweza ukastahimili neno la kwanza, mtu anakufumbia, anazunguka, anatembea, anakufumbia mafumbo, unajua kabisa huyu ananitafuta mimi.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukalimezea mate la kwanza, la pili, la tatu. Binadamu umeumbwa na nyongo, la nne, la tano, mwenzako anaendelea tu.
Mm.
Mwisho wa siku kafanya kitu ambacho dunia ikashangaa. Kwa nini ufike huko? Kwa nini ufike huko? Kama umeona ule ndo mkondo ambao yeye ameushikilia, ndo dhana ambayo amejiona yeye ndio Mungu mtu sekta hiyo, family life, sawa. Nimefuata mkondo wangu. Umetoka kwenye mkondo wako, unakuja kwenye mkondo wangu.
Mm.
Ni mikondo mipya ambayo nimejenga mwenyewe peke yangu kwa ajili ya watoto wangu, lakini bado umevuka, umenifuata. Unafanya nini?
Una cha kufanya mama, kapumzike wewe.
Tivu.
Nashukuru.
Kapumzike.
Tumeshapata za ndani leo.
Semaji.
Semaji kama semaji.